Imani ya Tanasha Donna kwa mashabiki zake bado inaendelea kuwa kubwa sana kutokana na jinsi ambavyo anajiweka na the way anazidi kuwa beautiful siku zinavyozidi kwenda, yani siku baada ya siku. Ukimtizama basi utakubaliana na mimi kwamba Donna anazidi kuwa beautiful girl au vipi bana. Nimeona pia kuna comment za watu kibao kibao na kuna jamaa pia wanahitaji collaboration kutoka kwa Tanasha Donna bana. Sasa wale ambao mlikuwa mnaamini kwamba akiachana na Platnumz ama akiseto Kenya sana anaweza akapotea kwenye ramani, niwaambie tu kwamba mambo ni moto kwa bibi Tanasha Donna, kwa sisi ambao tunamfuatilia vizuri na tunaona jinsi ambavyo bidada anazidi kuwa beautiful, na nimeona pia anazidi kula madili tofauti tofauti kuwa brand ama kuwa brand ambassador wa hizi kampuni tofauti tofauti. Kunao pia kuna picha moja ametupostia nzuri sana, nafikiri kuna ofisi ama kuna kama salon ama ofisi fulani ambayo inajihusisha na makeup hapa, imemng'alisha kiukweli bidada, amependeza, amenawili ile mbaya bwana. Kuna jamaa anahitaji collaboration na Tanasha Donna, nafikiri pia ni moja kati ya msanii mzuri ambaye pia anaweza nisimtaje hapa, lakini pia kama umepata bahati ya kupita kwenye kurasa zake Donna, utakuwa umeona kitu ambacho anakiongelea ni kipi ama ni wimbo upi ambao unaongelea collab kati ya bibi Tanasha Donna pamoja na huyu msanii ambaye mashabiki zake wamekuwa wakimuuliza mara kadhaa kuhusu collaboration kati yake yeye na Tanasha Donna ni lini itakapofanyika. Lakini Tanasha Donna bwana anawashangaza watu wengi sana sana sana, na nafikiri ni especially ndugu zetu kutokea Kenya pale 254 au vipi, nafikiri amekuwa anawasurprise sana jinsi ambavyo anazidi kuwa mrembo na anazidi kuwa beautiful, kwa sababu watu wengi waliamini labda bidada atafubaa hivi baada ya kurudi nchini Kenya na kuachana na Platnumz Diamond na kuendelea na mitikasi yake ya kimuziki au vipi, lakini amezidi kuwa poa zaidi na ananoga. Sasa mara kadhaa pia nimekuwa nikiwashauri ama nikiwa convince kupitia Donna mimi ninavyomchukulia, na nimeona pia watu wengi wanamsupport sana ndugu zetu wa Kenya. Congratulations to you, kwa sababu naona mnamsupport vizuri sana Tanasha Donna na mnamtia moyo sana toka ameachana na Platnumz, lakini pia kwenye mziki wake ambao anaofanya. Tunafahamu Tanasha ana uwezo mzuri sana wa kuimba. Sasa tunasubiri jingo zingine kali, kwa sababu tumeona pia amekuwa amejiweka busy sana na mambo yake ya kimuziki na kulea pia mwanae Nasib, lakini pia urembo wake umekuwa ni story ile mbaya, imekuwa ni hadithi sana urembo wa Tanasha Donna. Kuna watu wanasema sijui toka ameachana na Diamond Platnumz ni kama anazidi kuwa mrembo siku baada ya siku. Sijui ni kweli ama wewe unaichukulia vipi, ama ni kawaida tu watu wanamjaza bidada kwa ajili ya kumkomoa Nasib Diamond Platnumz kule aliko ili aweze kushtuka au vipi? Lakini kama unaona ni kweli bidada anazidi kuwa poa na ananawili, basi comment yako itakuwa muhimu sana hapo chini, si tunapita nayo kama Gospel Unlock kwa ajili ya kujua zaidi na zaidi mafans zake mnamchukulia vipi bidada Tanasha Donna. Kwa upande wangu naona anazidi kung'aa, afu mwili kama umetanuka hivyo, umefumuka freshi, na nafikiri hii ni kwa sababu pia unafahamu wanawake wakizaa, wakikaa miezi kadhaa hivi huwa mili inatanuka kidogo mara mbili, yani ya ile ule wa kwanza ambao walikuwa nao. Sasa bidada ni kama shape imeongezeka na vitu vingine. Raia wanadauti sana bwana. Nimeona kuna watu wanasema umeanza kudunga dunga sindano au vipi? Hapana jamani, mimi naamini ni moment tu, na Tanasha ana mwili mzuri sana kama utamfuatilia, si mnene kivile. Na unakumbuka kuna time Zarina Hassan alikuja hapa Tanzania, alafu kama raia wakaanza kummind hivi kwamba mbona kwenye picha tunakuonaga modo hivi, alafu umekuja Bongo unaonekana bonge we mama, inakuaje? So hii ni moja kati ya kasumba pia imewahi kumkuta ndugu yetu Juma Lokole. Alionekana snitch sana kwa Zari baada ya kusema na mwana Zari modo sana kwenye picha, lakini amekuja TZ naona ni bonge la kibonge, na unafahamu kina dada hawapendi kabisa kuitwa vibonge, hasa ukiambiwa una litumbo fulani hivi wanajisikia vibaya sana. Sasa Zari anaonekana kama moja kati ya kina dada ambao wamekutana na kasumba hii. Tanasha Donna anazidi kuwa kimodo fulani hivi beautiful girl au vipi? Kwa upande wangu mimi nachukulia hivyo, lakini muziki wake pia unazidi kufika mbali. Tuendelee kusubiri vitu vingi vizuri kutokea kwake, and pia ni muziki mzuri kutokea Kenya pia, na imani pia kama itafika time pia tukapata collab nyingine between yeye na Platnumz Diamond itakuwa poa sana. Kwa upande wangu naamini mambo yatakuwa yedede. Naitwa Samba mtazamaji, unachotazama hapa ni Gospel Unlock. Unaposubscribe, una like, una share, basi wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata info zetu popote ambapo wewe unakuwa upo.
And kazi yetu sisi ni kufanya wana enjoy. Next time itakuwa bora zaidi.